Karibu kwenye darasa la utumishi ambapo tunajifunza siri zilizoko kwenye neno la Mungu zitakazokusaidia kukua katika utumishi ambao Mungu amekuitia. Unapomsikiliza mtumishi wa Mungu Sunbella Kyando, Mungu akubariki. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine ambayo ametupa, ambapo tunaenda kujifunza neno lake. Ninajua hili ni darasa la utumishi wa Mungu, na ninaamini kabisa kuna vitu ambavyo utaenda kujifunza leo vitaenda kukusaidia, lakini pia utagundua kuna vitu vingi sana ambavyo umekuwa ukimwomba Mungu na Mungu amevijibu, lakini havijakufikia wewe kwa sababu alipopapitishia hujapajua. Kwa tutaenda taratibu kujifunza neno, na baada ya kuimaliza haya masomo ninaamini kabisa litakuwa limekuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kichwa cha somo la leo nimekiita tambua nafasi ya mtumishi wa Mungu katika mafanikio yako. Tambua nafasi ya mtumishi wa Mungu katika mafanikio yako. Na fungua na mimi kutoka kwenye kitabu cha Isaya mlango wa 6, nitaanza ule mstari wa kwanza mpaka wa 9. Kitabu cha Isaya mlango wa 6 mstari wa kwanza mpaka ule wa 9. Biblia inasema, katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, na alimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana. Pindo la vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa 6. Kwa mawili walifunika uso wake, na kwa mawili walifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi. Dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti inatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo aliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu. Nataka ukumbuke hichi kitu. Isaya anasema, ole wangu, mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona mfalme, Bwana wa majeshi. Kisha mmoja walikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu, akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Kisha nikaisikia sauti ya Bwana ikisema, nimtume nani? Ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Naye akaniambia, enenda ukawaambie watu hawa, fulizeni kusikia lakini msifahamu, fulizeni kutazama lakini msione. Bwana Yesu asifiwe. Kuna somo kubwa sana hapa ambalo tunaenda kujifunza leo kwa habari ya Isaya. Haya ni maono ambayo aliyaona Isaya. Isaya, a major prophet, nabii mkuu wa Mungu. Ilifika kipindi akiwa amekaa, ghafla Mungu akamfungua macho yake na akaanza kuona vitu ambavyo vinafanyika rohoni. Lakini utaona huyu Isaya, pamoja na kwamba alikuwa anaona, lakini wakati anaona kuna wakati alitoa sababu, akasema, ole wangu mimi mwenye midomo michafu. Manake kuna namna ambavyo Isaya alikuwa anajijua haqualify kuona anachokiona, na alijua kabisa kwamba baada ya pale yamkini anaweza kufa, maana ameonana na mfalme. Na kama watu wanamfahamu Isaya kabla ya kuona yale maono, manake wanamfahamu Isaya mwenye mdomo mchafu. Na anapozungumziwa mdomo mchafu, inamaanisha kauli zake hazikuwa sahihi. Kwa kama anasema ni mdomo mchafu, kuna watu wanamfahamu kabla ya maono kwamba yamkini Isaya alikuwa anatukana, yamkini Isaya alikuwa msengenyaji, yamkini Isaya alikuwa na kiburi. Kuna namna ambavyo kinywa chake kilikuwa kinatoa vitu visivyo sahihi. Lakini the same Isaya ambaye alikuwa na mdomo mchafu ndo the same Isaya ambaye anapewa agizo na Mungu, anatumwa kwa wanadamu. Na ukiangalia hapo kwenye Biblia ya Mungu anasema tumtume nani atakaye kwenda badala yetu sisi. Na ukisoma vizuri unaona kabisa kule juu kulikuwa kuna maserafi, na Biblia imezungumzia maserafi kazi yao wanaruka tu, wanaimba mtakatifu mtakatifu. Mungu akasema nani atakayeenda badala yetu? Hakuna hata malaika mmoja aliyekuwa tayari kwenda. Na Mungu alikuwa anajua kabisa kuna kitu anachotakiwa kukifanya duniani, lakini Mungu hakuwa tayari kuiacha madhabahu ya mbinguni. Kwa alichoamua kukifanya, akaamua kumtuma mtumishi wake Isaya. Sasa tatizo ni moja.
Hizo ni moja. Isaya wakati anaona vision, Isaya wakati anapokea wito, hakuna mtu aliyekuwa pamoja naye. Kwa kupata picha, labda hili swala limetokea tu usiku, lakini Isaya ana marafiki ambao alikuwa nao jana na wanajua maisha yake yote. Usiku kapata hiyo vision na Mungu kampa maagizo kwa ajili ya watu. Kesho akisema mimi Isaya nimetumwa na Mungu, watu watakataa. Watamwambia we Isaya uliyekuwa na mdomo mchafu, Mungu anawezaje kukutuma? Pamoja na kwamba ana maagizo yao, pamoja na kwamba ana majibu yao, lakini wanaweza wakaendelea kuing'ang'ania jana yake. Kwa nini? Kwa sababu hawajaona malaika akimwekea kaa la moto mdomoni, kwamba pamoja na midomo yake ilikuwa michafu, lakini midomo yake ilikuwa michafu jana, sio leo. Leo ni Isaya mwingine. Isaya wa jana aliyekuwa na kiburi sio huyu wa leo. Sasa watu wengi wameshindwa kupokea vitu kwa watumishi wa Mungu kwa sababu bado ndani yao wana Isaya mwenye midomo michafu. Wakimwangalia mchungaji wanaiona jana yake alichokikosea. Wakimwangalia mtume wanaiona juzi yake aliyokikosea. Hawajui kwamba kuna siku hapo katikati hawakuwepo, na wakati hawapo kuna kitu Mungu alifanya kwa mtumishi wake. Kuna malaika alikuja na kaa la moto akaondoa kila kisichofaa, na from that time Mungu anamtumia kama mtumishi wake. Sasa angalia principles za kimungu. Pamoja na kwamba Mungu ana haja ya kuwafikia watu, pamoja na kwamba Mungu anataka kuzungumza na watu, lakini bado Mungu anauliza nani atakayekwenda badala yetu? Manake sisi haturuhusiwi kwenda. Lazima tuwe na ambassador, lazima tuwe na balozi, lazima tuwe tuna mtu ambaye tutamwagiza on behalf of us. Isaya akasema mimi Bwana niko tayari kwenda, nitume mimi Bwana. So Isaya anaweza akaja kwenye maisha yako akakuletea neno la Bwana, lakini baadaye ya kupokea neno la Bwana ukabakia kulipinga, kwa sababu unamwambia Isaya, ninakujua maana mdomo wako ni mchafu. Ukashindwa kupokea kile ambacho Mungu anataka kukupa kwa sababu tu bado unaijua past yake. Kuna watu wengine mtumishi wa Mungu anapokuwa anahubiri, akiwa anahubiri, baadaye hata kusikiliza yale mahubiri wanakumbuka matukio aliyofanya nyuma. Kuna wengine kazi yao ni kuwasema tu watumishi wa Mungu, kuwasema watumishi wa Mungu, hata haujui. Ni kweli yamkini kuna wakati alikosea, lakini ulikuwepo wakati anatubu? Ulikuwepo wakati unatubu? Unafikiri unavyomuona wewe ndivyo anavyomuona Mungu? Ni hatari wakati wewe unamuona kama mzambi, Mungu anamuona Isaya kama major prophet. Na unaona kabisa Isaya anapokubali na kusema mimi hapa nitume mimi, Biblia inasema naye akaniambia, enenda ukawaambie watu hawa, enenda ukawaambie watu hawa. The time Isaya ana receive hii call, the time anatumwa, hakuna mtu anayesikia. Ilikuwa ni sehemu ya siri, ni kati ya yeye na Mungu. Ndio anapopokea huo wito wake, ndipo anapopewa hayo maagizo. Watu wote wanajua madhaifu ya Isaya, lakini hakuna mtu anayejua agizo la Mungu juu ya Isaya. Siku zote Mungu anapozungumza na watumishi wake, anazungumza nao sirini. Ni agano kati ya Mungu na wao. Sasa ni hatari ukang'ang'ania kumjudge huyu mtumishi wa Mungu ambaye yamkini Mungu anamuinua kwenye maisha yako, ukaendelea kumsema kwa past aliyokuwa nayo, kwa sababu haukuwepo wakati wa siri, wakati Mungu anazungumza naye. Ona kitu Mungu anachokisema, enenda ukawaambie watu hawa. So Isaya anatumwa na Mungu, anatokea katika uwepo wa Mungu, sehemu ambapo kulikuwa kuna maserafi, sehemu ambapo kulikuwa kuna utukufu wa Mungu, sehemu yenye kiti cha enzi cha Mungu. Isaya anatumwa kutokea hapo kuja kwako. Lakini utapokutana na Isaya hautajua kama ametokea hapo na ujumbe wako, utafikiri ametokea nyumbani kwake. Kwa nini? Kwa sababu wewe hauoni ulimwengu wa roho, hauoni kilichotokea, kwa sababu kilichotokea Mungu kakifanya kuwa siri. Na kwa sababu watu wengi huwa hawajui hii siri, hawawachukulii watumishi wa Mungu kwa ukubwa ambao Mungu amewaitia. So most of people wanakosa miujiza yao kwa sababu wanawajua wale watumishi past zao. Sasa huyu Isaya anakuja kwenye jamii ambayo hiyo jamii ikimwangalia Isaya haioni chochote ambacho wanakihitaji kwa Isaya. Ndio maana Biblia inasema manabii hawakubaliki nyumbani kwao. Kwa Nini? Kwa sababu kuna watu wanawajua kabla, hawajui kilichotokea sirini. Na watu wakifikiria mtu kuwa mtumishi, wanafikiria labda mtu mmoja aliyezaliwa katika utakatifu. Na siku zote Mungu hutumia vile vinyonge, wale ambao hamuwategemei, wale ambao walikwisha ua. Paulo aliua, aliua tena, aliua mtumishi wa Mungu, alihusika kwenye mauaji ya kina Stefano. He was a typical killer. Lakini Mungu akimwangalia alichokifanya sirini wakati anamuita, kilibadili maisha yote ya Paulo. Ndio maana hata kina Petro wanapopata habari za kubadilika kwa Paulo, bado wanakataa, hawaamini. Kwa nini? Kwa sababu wanamjua Paulo ambaye hajakutana na Mungu. Lakini kuna kitu ambacho Mungu alikifanya alipokutana na Paulo sirini. Sasa ni hatari ukamtriti mtumishi wa Mungu ambaye ameletwa kwa Mungu kwa ajili yako kwa kuangalia nyuma kabla hajakutana na Mungu. Hata kama mtumishi alikosea, unapata wapi ujasiri wa kumsema? Who are you by the way? Watumishi wanaripoti kwa yule aliyewaita. Yeye ndo anajua namna ya kuweza kuwaadabisha. Wakati mwingine unaweza ukawa unachuma laana hata ambazo sio za lazima. Kuna namna aliyewaita ndio atakayejua namna ya kuweza kuwahukumu. Sasa Isaya anatoka kwenye uwepo wa Mungu, ana majibu ya watu, lakini ni nani ambaye anaweza kumwamini? Ni nani anayeweza kumwamini? Na changamoto mojawapo ambayo ipo kwenye kanisa kwa sasa hivi, watu wengi wamefikiri wanaweza kufanya vitu bila watumishi wa Mungu. Wakiona wamejazwa Roho Mtakatifu, wanafikiri hakuna nafasi ya watumishi wa Mungu kwenye maisha yao. Wanafikiri wanaweza kuvifanya kila wanavyovifanya. Wanafikiri maombi yao yanaweza kujibiwa na wao na Mungu moja kwa moja bila kuwahusisha watumishi wa Mungu. Lakini kuna principle iliyoko katika ulimwengu wa roho, na hiyo principle ndio nataka nikufundishe. Mungu hafanyi kitu bila kupitisha kwa mtumishi wake. Kama kuna watu wanaomba hiyo sehemu, Mungu anatafuta mtumishi wake aliyoko kwenye hilo eneo ili alete majibu ya kile ambacho wanakiomba. Ngoja tuangalie kwenye neno la Mungu. Fungua kitabu cha Luka mlango wa 16 mstari wa 22 mpaka 31. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achove ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakaokuwa wanatoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba, ona hichi kitu, umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wasikilize wao. Akasema, la baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Ona alichojibiwa. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishiwa hata mtu akifufuka kwa wafu. Manake ni nini? Manake kuna namna ambayo Mungu ametengeneza kuwaamini watumishi wake, na kwamba Mungu hawezi kufanya kitu chochote bila kupitishia kwa watumishi wake. Ukiangalia vizuri haya maombi ya huyu tajiri, maana yake anamuomba Mungu atume wainjilisti kutoka mbinguni, atume wainjilisti waje kuhubiri injili duniani, wale waliokuwa wamekufa, ili tu watu hawaamini. Mungu akamwambia hiyo principle katika ulimwengu wa roho huku kwetu hatuna. Nina Musa na manabii zangu, nina wachungaji, nina wainjilisti, nina mitume, nina manabii, wote nimewaagiza kwa ajili yao. Kama hawatawasikia hao, sina namna nyingine. Manake kama hauwezi kuwakubali watumishi wa Mungu ambao wameletwa kwenye maisha yako, usitegemee Mungu atakupa kitu kingine. Maana majibu ya maombi unayoyaomba Na yamkini huyo mtumishi wa Mungu is not even far from you. You keep on fasting, fasting, fasting. Na huyo mtumishi wa Mungu wala hayuko mbali na wewe. Usipogundua kwamba kuna kitu cha kimungu kakiweka ndani ya huyo mtumishi, utaendelea kumlalamikia Mungu. Na ndio maana utakuwa unaingia kwenye maombi na Mungu anakuambia nimeshajibu maombi yako, lakini hicho kitu ukiona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna sheria iliyoko katika ulimwengu wa roho ambayo Mungu amejijengea kwamba hawezi kupitisha chochote bila kukipitishia kwa watumishi wake. Kwa kama mtumishi unatakiwa kujua watu gani ambao Mungu amekupa, watu gani ambao Mungu kawaweka kwenye himaya yako, kwamba watu gani ambao Mungu atawabariki kupitia we, lazima wajue hao. Na wewe kama muumini lazima ujue ni mtumishi gani ambaye Mungu kamleta kwenye maisha yako. Lazima ufahamu. Usipofahamu utapata shida sana. Na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya leo, kwa sababu leo tuko kwa ajili ya kujifunza. Na tutakapomaliza hichi kipindi, ninajua kabisa Mungu atakusogeza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kuna watu utagundua Mungu kuna watumishi ambao wamewaleta karibu na wewe, na siku zote tu umekuwa ukiwachukulia kawaida, lakini utakapobadili tu mtazamo wako, Mungu ataenda kujibu maombi yako. Swali la kujiuliza, kwa nini Mungu kila anapotaka kufanya kitu lazima atafute mtu? Kwa nini Mungu kila anapotaka kufanya kitu lazima atafute mtu? Hapo mwanzoni nimesema kuna sheria katika ulimwengu wa roho. Hiyo sheria ni ipi na wapi imeandikwa? Fungua kitabu cha Mwanzo.
Asante kwa kufuatilia somo hili. Hakikisha unafuatilia mwendelezo wa somo hili. Mungu akubariki.